Na kwamba watu wa kila taifa, jamaa.
Ujambo mzee, habari za saizi? Hapa tuko kwenye kanisa la Ndosho, tunaona kuna shamra shamra, kuna watu wengi sana. Inawezekana kwamba kulikuwa tukio la ajabu sana. Vipi kuhusu sabato ya leo?
Sasa kabla nijibu kwa swali lako, labda nitakwambia jina langu. Wananiita kwa jina la Uwimana Yurve. Mimi kwenye kanisa hili ninafanya zoezi la kichungaji, na kweli leo ni sabato maalum. Hii tunakuwa katika mpango wa majuma mawili ya evangelization, na kweli tumekomesha juma moja, na leo kama unaona mambo ni makubwa hapa, waimbaji wanaimba, watu wanafurahi, ni kwa sababu kwa juma hilo ambalo tumelimaliza tumewapata watu kenda ambao wamebatizwa, na hiyo ndio furaha ambayo inaacha unaona watu wanafanya kifuraha furaha hapa.
Naona huko kwenye ibada na leo kulikuwa matukio makubwa makubwa kama vile ubatizo, watu kutangaziwa habari za uchumba na habari za ndoa. Vipi kwa ajili ya ibada ya leo?
Asante. Kwa majina uniite Mable na Uzima, napokuwa mzee wa kanisa anasimamia idara ya mawasiliano katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato ya Ndosho, na hapa tunakuwa katika evenema kubwa ambayo ni ya ubatizo ya mikutano ambayo tumeianza tayari ya kurudi manyumbani, na leo tunakuwa na ubatizo na tunakuwa na watu kenda wanaoenda kuzamishwa katika maji kwa Sabato ya leo.
Asante. Mikutano hii inaendelea mpaka tarehe gani?
Tayari tumemaliza wiki moja tunapofanya mikutano, tunabaki na wiki nyingine moja, na tutaweza kukamilisha mikutano hii tarehe ya 20 ya mwezi huu wa saba.
Asante. Kama mzee wa kanisa, ni lipi unalo la kuambia wasikilizaji na watazamaji kwa ajili ya kipindi cha wiki linalobaki?
Watazamaji wote ambao ni wa Sabato na sio wa Sabato, tunawakaribisha katika wiki ambayo tunaobaki mmoja ya mikutano, ili tuwe watu wengi na tuendelee kualika wageni, sababu mikutano hii inahusu sana sana si wa nyumbani, hata wale ambao si wa kanisa hili, ili tupate kubarikiwa pamoja na mchungaji wetu ambaye anatoka kwenye ngazi za juu za field yetu. Ni karibu sana na tuwe na mawazo hiyo mema ya Sabato.
Asante ndugu mtazamaji, tuko kwenye kanisa la Ndosho hapa ambapo kunafanyika mikutano ya homecoming. Karibu ili upate mbaraka. Jishoteeni.